Huhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa YouTube channel yangu ya Amisi Hassani Tygo. Jina langu ni Amisi Hassani bin Tigo Alubochona na Kondalo MM Msisi Sumaru Kutosholala. Napatikana hapa Des Moines, Iowa. Kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kufika kwenye YouTube channel, itakuwa tafadhali na kuomba subscribe, share, like na comment. Na karibu. Kwenye maisha kuna kitu ambacho huwa kinaitwa gift na kuna kitu huwa kinaitwa talent. Ukisema talent unazungumzia gift, yani zawadi. Na gift as a talent ni zawadi ambayo inatoka kwa Mungu. Selo imani yangu mimi. Talent hutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kipaji. Sasa hapa duniani kuna vipaji vingi sana sana sana. Kipaji ambacho kiko maarufu sana ni kipaji cha kuimba. Kipaji ambacho kiko maarufu sana ni kipaji cha kucheza mpira. Mpira wa kikapu, mpira wa miguu, tenesi, kupiga kitaa. Vipaji ni vingi sana. Watangazaji. Je, hivi mimi niko na kipaji cha kuzungumza mbele za watu? Je, niko na kipaji cha kuwa mtangazaji au najifanya fanyia tu? Tunavamia kazi. Kuna mdogo wangu Tana kutoka kule Michigan alinichekeshaga. Aliniambiaga eti hivi vipaji vya kuja kujua uzeeni vina shida sana. Akamaanisha kwamba mimi na ndugu yangu Didas tushakuwa wazee, tulikuwa tunafanya kipindi chetu cha mitikasi ya kijamii kupitia YouTube channel ya Didas TV. Yaani mimi na Didas tunakuwa kugundua vipaji vyetu tushakuwa wazee. Kwa hiyo tutafanya, wazee hawanaga kitu kenye watafanya ni kuboronga tu. Ya hiyo ikakaa hivyo. Sasa wewe una kipaji gani? Wewe ambao unaniangalia sasa hivi, una kipaji gani? Mimi nimekuwa kugundua nina kipaji cha kuongea mbele za watu. Niko motivation speaker, niko mtangazaji, niko MC. Vyote nikivimaster naweza nikakuwa bora kwenye hicho kitu. Sasa wewe vipi je? Una kipaji gani? Gundua kipaji chako. Kitaweza kikakuletea faida. Ndo kitu cha kwanza ambacho hakina gharama, kinaweza kikakuletea pesa kwa mara ya kwanza. Ndo kitu cha kwanza hiyo. Hiyo yani wewe ni miguu yako tu. Unaweza ukapata kipato kingi kupitia kipaji. Kwa sababu tukianza kuelezea kuhusiana na watu maarufu duniani, utasikia Cristiano Ronaldo ni nini kipaji cha ni mchezaji wa mpira. Messi hivyo. Yaani ndio hivyo tu. Kwa hiyo kipaji ni kitu kikubwa sana. Sasa hivi Messi au Cristiano Ronaldo ndo mtu mwenye iko na followers wengi Instagram. Why? Mpira tu. Nacheza mpira majongle tu. Na kuacha na hii, gundua kipaji chako, piga pesa, ishi, kufa, sepa zako. Video yangu ya leo napenda kwenda kuzungumzia kipaji cha mpira wa miguu. Kule Uingereza na Afrika wanasema football. Hapa Marekani tunasema soka, soka, soka. Na football yenye naenda kuiongelea leo ni kuhusiana na football ya Nyarugusu Camp. Bwana, Nyarugusu kuna vipaji. Nyare. Bwana, kuna vipaji vingi sana. Na mpaka sasa hivi kuna vipaji. Sasa hivi kunaendelea ligi ya Kasako TV. Kasako TV, TV ambayo inahusisha vijana wengi kwenye michezo. Na wapa shout out sana Kasako TV popote mlipo sana. Hongereni sana kwa kazi ambayo mnaifanya. Sasa next week kama sijakosea kuna game kubwa sana ya Bilombe na DN. Aiza DN na Bilombe. Patamu hapo. Lakini niko naangalia kikosi cha DN. Mbona ni watoto watoto? Wataweza Bilombe nayo kikosi chake, wataweza kupiga DN, DN itaweza kupiga Bilombe. Sasa unaona sasa gisi brand inafanyaga kazi. Mie kiukweli mimi ni shabiki wa DN. Niko mshabiki wa DN damu damu. Wengi watakuwa wanajua. Bilombele unajua kama mimi ni mshabiki wa DN. Unajua Bilombele wewe peti wa Mushin. Unajua. Niko nafaa kuangalia kikosi cha DN sasa hivi kenye kilifunga juzi kati hapa. Hey! Ndio kikosi hiki mbona ni watoto watoto nini sasa simu yake iko naenda watoto nini? Wewe ushakuwa mkubwa hivyo. Lakini vibe.
Na ule mwitikio ni ule ule wa kipindi cha ba Vieux Mile, cha ba Vieux Song. Mtikio ni ule ule. Yaani D1 na Bilombe. Yaani mzuka unakuwa ni ule ule miaka yote. Wao watoto wa new generation ni ule ule, mwitikio ni ule ule. Sasa siko hapa kuchambua mechi ya D1 na Bilombe, hapana. Niko hapa kuchambua aiza kuongelea kitu cha upinzani kati ya wachezaji pale kambini Nyarugusu. Si wagombanishe, wengine washakuwa ma legend, waisha acha zao kucheza mpira. Sasa hivi wengine wanakuwa ni makocha, wengine wa familia zao, waisha nani. Tunakumbushana tu. Hivi kipindi watu wa Lugufu waliingia Nyarugusu 2009 2010. 2009 2010 Lugufu kulikujaga kijana anaitwa Pamba. Ni namba 4 wa, alikuwa namba 4 wa Young Boys. Huku kwetu kudeni tulikuwa na Vieux Song. Je, nani alikuwa na kukosha sana kwenye uchezaji wake? Nani alikuwa ni mbora? Vieux Song na Gra Pamba. Nani alikuwa ni mbora kwenye uchezaji wake? Nani alikuwa anazuia mipira vizuri? Nani alikuwa hatetemeki akikuwa kule nyuma? Nani alikuwa ahana papara akiwa na mpira hata akikuwa pembeni na golikipa? Nani alikuwa anapunguza sana idadi ya magoli? Hao ni mabeki. Kuna beki mkubwa wa Young Boys wa kambi, naye alikuwa ni brother mkubwa wa kambi na Vieux Song. Tunaenda sasa kudamu changa sasa, new generation ya katikati. Achana na wa Prince. Achana na wa Prince ba no. Ya katikati sasa hapa. Guess what? Peter Seranto Prince. Nilikuwaga namuita jina yake yenye juu Seranto alikuwa anaishi mu AD, mie mu D1. So tulikulia pamoja hivyo. Yaani unamuona ule jamaa wa mu AD, mie wa mu D hivyo. Tunapishana pishana nini, kwa hiyo tunajuana kwa namna moja ama nyingine. Sasa mie najua jina yake ya zamani ya butoto. Yenye walikuwa wanapangana pangana, unajua mule mu AD bwana. Walikuwa panga pangana majina. Nilifanyaga kumuita hii jina akasema bro jeshi mie sipendi tena hiyo jina ishapita hiyo. Na sitaisema leo, lakini watu wa AD wanajua. Nikisema hivyo wanajua huyu ni jamaa. Kuna nikipendaga kuwachokoza kuita majina yao ya zamani wanakuwa wananimaidi. Sitasema, lakini watu wa AD mnajua. AD si tuko mde. Sasa Seranto alianzaga kuchezea mtimu ya Arsenal pale mu AD. Ilikuwa inaitwa Arsenal hivyo batoto batoto. Akapandaga akaanza kuchezea Madrid. Baada ya Madrid ndo akapandaga Mde. Ndo kenye mimi najua hivyo. Kama alichezaga zingine timu sawa. Alitachezeaga timu ya Gisporo kule kwa sababu alioaga mwanamke wa kule, lakini damu ya Den ilimchukua kwa sababu kaka yake alikuwa ashatangulia kuden, ambaye ni brother yuko kule Georgia. Ni brother alikuwa na mwembe kipindi cha kufanya celebration ya magoli. Na saulika jina lake pale brother, long time sana. Sasa point ni nini? New generation. Tuko na Peter Seranto Prince. Tukapata Bonere namba 10 wa Bilombe. Tukapata Juma namba 10 wa Feba. Lakini alianzaga Mudee akapatwa na roho ya uzalendo akarudia tena kufeba. Lakini alichezaga Kudee, alianzaga kubaombwa. Aba bote walikuwa wachezea baombwa. Kuko Peter Seranto, kuko Bonere, kuko Juma Mpela anaishi Kansas City sasa hivi. Kuko nani? Ni wengi sana. Twende Eze. Kijana ambaye sasa hivi anacheza Kusimba. Okay? Nitajie vipaji vya kule. Christian, ule kijana wa Young Boys. Kulikuwa kuna vijana wanacheza mpira sasa hivi huko Marekani, wana timu yao inaitwa nini? Ndondo Cup. Ba Desemba. Ba iye au no Marekani kwanza bala no bazamini tu. Ele timu olo bana akombe hata bana mina na ba Messi olo bana imba ba Messi magoli.
Hivyo sasa swali ni kwamba okay, na Seranto alikuwa anacheza namba 7 au namba 9 au namba 11, alikuwa anacheza mbele. Bonere alikuwa anacheza mkatikati, lakini wote wanakuwa wanalinganishwa hivyo tu, hatujali, ni wote wanacheza mbele, wote ni vijana, wote wana vipaji. Juma Mpela katikati. Hao wote vijana mimi nilicheza nao. Mimi nilicheza na Seranto, nilicheza na Bonere, lakini sio sana. Juu mimi nilikuwa mtu wa kutoka toka mikoani, nilikuwa naenda kutafuta maisha Mwanza, nilikuwa naenda Misisi, unaona, Kigoma, South Africa. So mimi nilikuwa mtu wa kutembea tembea sana. Nilikuwa sichezi chezi, lakini kwa muda ambao nilikuwa nikirudi Nyarugusu nilikuwa nacheza nao mpira. So nilichezaga na Bonere, nilichezaga na Seranto. Seranto tumekuwa naye hivyo ADDN ni fellowship kiwanja cha Madrid pale, so ni brother wa long time. Juma Mpela nilichezaga naye mbutoto Bikauchu. Huyu Juma nianza kumjua bado ni mtoto sana, si wote tuko batoto ku fellowship. Abila mofunga magoli ndo nilianza kumjua Juma pale, Juma Mpela. Sijui ma 1980 ngapi huko ndo nilianza kumjua Juma. So Juma na bakampasha jina ya Juma Mpela. So yeye anajua mpira kikweli, yani yeye saluti Juma Mpela. Nisiongee mengi sana ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu wa Amisi Hassani TV au Amisi Hassani Tygo. Shusha, usikose kucomment, okay? Vipi kati ya Juma Mpela, kati ya Ezekia wa Alliance, sasa hivi wote wako Marekani, Bonere, Peter Seranto Prince, ule kijana mwenye anacheza Kusimba, jina lake ni nani? Kibu Dennis anacheza Kusimba, Kibu Dennis, Christian wa Young Boys na wachezaji wengine wote. Okay, kwa hii ile generation nani uniandikie wa kwanza alikuwa ni huyu, alikuwa anafanya vizuri kuzidi huyu huyu huyu. Nani angestahili makombe, angestahili mchezaji bora wa mwaka, mchezaji bora, mfungaji bora, gardien bora, hivyo. Sasa kwenye hiyo generation uniambie kati ya Gramile na Konkagua nani alikukosha sana kwenye kipindi chake cha uchezaji kwenye kudaka? Konkagua na Mile. Konkagua, Mile na mikono elfu. Wana miaka inaenda kweli. Vie sensa kwa makufra na maneno na vie maneno na nani? Nani ewara? Please subscribe. Mambo mengi yanakuja kuhusiana na game, kuhusiana na historia, kuhusiana na historia ya michezo ya pale kwetu Nyarugusu Camp. Kuna mfugaji bora duniani kumzidi hatari. Kuna mchezaji bora au kuna mfungaji bora kumzidi kwa Santa hapa duniani? Akwa Santa mwana Maria. Magoli omyo mechi mwalo funga 2vx. I mchezaji bora wa dunia omya yose. Taule marikodi, rikodi tole nacho muimanya byenu bya Marekani byao. Akwa Santa mwana Maria i mtu wa kwanza ifunga magoli mama nga mechi yemo. Ekyo rekodi muyandelo nusuku. Please nakuomba usubscribe kwenye YouTube channel. Kuna mengi ya kujifunza, kuna mengi ya kuburudisha, kuna mengi ya kuchekesha na kuomba ili usipitwe. Unaona, unajua huku Marekani sisi tuna kazi nyingi, Afrika kazi ziko nyingi. Ukishamaliza kazi zako, YouTube ya kuifikia na inaweza kufurahisha na kufundisha ni ya kwangu hapa. Kwa hiyo nakuomba usubscribe, ushare hii video na ulike, uache comment yako kwenye hiki ambacho nimekuongelea leo. Jina langu ni Amisi Hassan bin Tigo alo Bocho na Nyakonda lo MMC Suma kutosholala. Napatikana hapa Marekani katika state ya Iowa, city ya Des Moines. Subscribe, share, like na kucomment. Sekenya nyomo.